Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, mambo yanazidi kuwa mazito kwenye sakata la Maulid Kitenge pamoja na Mange Kimambi na huyu mwanamke ambaye anaitwa Debora. Nimekwisha kukuletea video ambayo Debora ameweza kukanusha kwamba taarifa ambazo ameziposti Mange Kimambi, cheti cha ndoa cha Debora pamoja na Maulid Kitenge, miamara ambazo Debora alikuwa akimtumia Maulid Kitenge kama pesa ambazo Mange Kimambi anasema alikuwa na muhonga, yani Debora alikuwa ni muhonga Maulid Kitenge. Lakini pia miamara, cheti cha ndoa na chats za Maulid Kitenge pamoja na mwanamke wake mpya ambaye ni mbunge, lakini pia hapa ametaja nini? Ametaja nini? Picha za ndoa za Maulid Kitenge pamoja na Debora ambazo Mange Kimambi kaweza kuziposti. Debora amekanusha kwamba hizo vitu hajampelekea Mange Kimambi, ni vitu personal sana ambavyo Mange Kimambi haruhusiwi kuviposti kwenye mitandao ya kijamii isipokuwa wanafamilia. Kwa hiyo Debora akasema kwamba nimejaribu kumtafuta Mange Kimambi aweze kufuta hivyo vitu lakini hajataka kurespondi. Kwa hiyo Debora akachukua maamuzi ya kwenda kumshtaki Mange Kimambi kwa wanasheria wake, na kadai sasa hivi Debora hatazungumza sana bali wanasheria ndo watazungumza na Mange Kimambi. Sasa Mange Kimambi akaja akasema, asante Debora kwa sababu hujakanusha kwamba taarifa ambazo nimeziposti ni za uongo, bali umekanusha kwa wale watu waliokuguess kuwa wewe ndo umeniletea habari. Unapata vizuri. Na Debora of course hajaweza kusema kwamba hivi vile taarifa ni za uongo, kwa sababu ameweza tu yeye kudai kwamba hajampelekea yeye zile taarifa. Mange Kimambi kaweza tu kutumia janja zake kuzipata zile taarifa. Akasema sasa hivi tuko kwenye dunia ya utandawazi, manake mtu yoyote anaweza kupata vitu kwa njia zake anazozijua mwenyewe. Lakini akadai Mange Kimambi anatakiwa azifute vile vitu kwa sababu ni personal issues. Na kwa kusema hivyo manake ni kweli zile vitu ni za ukweli, lakini ndio hivyo ni personal issues, kwa maana yake hazitakiwi kuletwa kwenye mitandao ya kijamii. Lakini Maulid Kitenge akasema Debora ambaye anatuhumiwa na Mange Kimambi kwamba yeye ndo amepeleka taarifa kwa Mange Kimambi ameweza kukataa. Na Mange Kimambi akaja akakanusha akamwambia Maulid Kitenge, acha kudanganya watu, huyo mwanamke hajakataa kwamba za taarifa nilizozitoa ni za uongo, bali amekataa hajaleta taarifa kwangu. Lakini pia Mange Kimambi akawa amechukia sasa kitendo cha huyu Debora kumwambia kuwa wanasheria wangu ndo wataongea kwa sababu hivyo vitu ni vya personal issues, lakini wewe hutaki kuvifuta na nimejaribu kukucontact lakini umeshindwa kurespond. Sasa hapa amekuja na kusema kwamba Debora, my dear, uzuri mimi na wewe wote tuko Marekani, eti una hela zako. Anasema sasa mimi hela ulionayo wewe mimi ninazo mara 100, nitakuburuza mahakamani hutoamini. Na hiyo kusema eti una hela zako ndo ilikufanya mpaka uchunwe, na nimekuja kukutetea then unarudi nyuma. Anasema by the way, mimi nina uhakika 100% kuwa hii habari umeniletea wewe mwenyewe kwa kujificha, maana there is no way mtu mwingine zaidi yako wewe akawa na ushahidi wote ule, vitu vya ndani kabisa. Of course hata mimi mwenyewe najiuliza tu kwamba hivi vitu bana, pasipokuwa na mwanafamilia kabisa unavipataje? Cheti cha ndoa miamara, cheti cha ndoa miamara, chats unazipataje hizi? Anasema kwamba there is no way mtu mwingine zaidi yako wewe akawa na ushahidi wote ule. My guess ni wewe mwenyewe ndio umeniletea hizi habari. Again, nachoshukuru hujasema kuwa Mange Kimambi kasema uongo, kwa hilo asante sana mamangu, maana ungesema nimesema uongo mahakama Marekani zingewaka moto. Anasema jinsi ambavyo ningekuburuza kwa kunichafulia biashara yangu. Naomba usirudia tena kusema una hela, maana mimi ninazo pesa za kuweka top lawyers in top lawyer in America. Tena sio lawyer tu, mimi nina hela za kuweka team of lawyers. Anasema tena usinijaribu, naona bwana. Kwa hiyo hivyo ni vitisho ambavyo Mange Kimambi pia anavitoa kwa mwanamke ambaye ni Debora. Pia akaja akasema pia kwamba kama hujalala mpaka muda huu wewe ni single unayepumulia mpira. Pia akaja akasema pia kwamba aisee, kuna kipindi na kuchukia Mange Kimambi, alafu kuna kipindi mimi nakupenda mpaka nashangaa huu ujasiri uliouonesha Kama wanawake wengi wangesimama hivi aisee, hakuna mwanamke angewatumia wanawake vibaya na kuwachezea. For this post na hakika dada yetu huko Marekani leo ubongo utatokea usaa. Yani all those evidences alizotoa anawezaje kukataa kuwa sio mhusika? Anasema pia kwamba wewe anasema kwamba wao kisa ndoa ya machozi what for? Anasema kwamba aje naye ajipange. Wanawake muda wa kulea wanaume mbona jamani umeshaisha umesha. Anasema kwamba mbona madukani kuna yale toys, sex toys yale, au sio? Anasema ya kila aina. Mbona anasema kwamba mbona kuhonga wanaume kivipi? Naona bwana, ndio hivyo. Akaja akasema kwamba huruma, uchawi upo duniani jamani. Uchawi upo duniani. Huyu akaja akasema nimelia sana leo. Anasema kwamba katia huruma mno. Okay. Huyu akaja akasema mpaka waseme wewe ni Mpare au Marekani. Huyu akaja akasema huyu Debora kanikwaza sana. Huyu akaja akasema jamani, mimi nateseka nisiyejua kulipia app. Huyu akaja akasema hii vita ni kubwa sana isee, ndo kwanza bado mbichi. Yakaja akasema kwamba ndo kwanza nimeamka kula daku sahihi. Huyu Debora atakuwa wa mchongo huyo, yaani ushahidi wote huo bado anasimama kumtetea Maulidi Kitenge. Yakaja akasema hasira zikiisha ndo atayakumbuka hayo. Yakaja akasema dada Mange, mbona Debora kama kalazimishwa kuongea, unaona mpaka maneno hayatoki vizuri. Alafu Debora hajaongea pointi kuweka clear. Anasema kwamba nini? Anasema kwamba mbona yeye asitubabaishe bwana, hawa wazee jau sana hapo kute. Kamwambia kama ushawahi kunipenda na kuniheshimu jirekodi, ukanushe hiyo habari. Kitu kingine kwenye app ni cha kwamba kitu kikiingia kwenye app ni cha kweli 100%. Ubaya Debora hajatuelewesha vizuri na hatutaki kuelewa. Ndio bwana. So ndio hivyo, mambo ni mengi kweli kweli. Ni muda ndo hautoshi mtu wangu. Mambo ni mengi kweli kweli. Ni muda ndo hautoshi mtu wangu.